Nataka kutaja vitu viwili ambavyo hivi vitupe sisi ithbati ya nyoyo zetu, linuthabbita bihi fuadak wajaaka fi hadhihi alhaq wa mau'idha, ambayo imekuja katika haq na mau'idha, iwe mwongofu kwetu sisi na kwa watu waliokuwa na imani. Kwa hiyo vitu viwili hivi nataka tukamzungumze mtume wetu Muhammad pamoja na masahaba wake, Nabiyuna Muhammad wa ashabi, mtume wetu pamoja na masahaba zake kwa ujumla, ili leo iwe ndo tunakomea kumtaja mtume katika asnaf alizonazo na shatat alizonazo na mambo alionayo, mashia na mingi katika yale alizokuwa nayo mtume wetu huyu sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, kuna mhabeshi anatoka Khaibar. Mhabeshi huyu kila leo anasikia habari za Muhammad, na kama yule Myahudi tuliyemzungumza kipindi kile aliyezungumza kuwaambia Makuraishi, la yastuna sutwata khabarihi min mashriqi al-ardi wa maghribaha, habari za kijana huyu zitatapakaa dunia, mashariki ya ardhi na magharibi yake. Kwa hiyo mhabeshi huyu anasikia habari sana za Muhammad. Wakana mamluka mu'taman, alikuwa ni mtu ambaye kaaminiwa tu, kamilikiwa na bwana mmoja wa Khaibar, ambaye bwana huyo wa Khaibar ana mbuzi wake, amemchukua huyu mhabeshi mtu wa Ethiopia, akamwambia wachunge hawa mbuzi wangu kila siku, ndo kazi yako. Basi siku hiyo akasema leo, mhabeshi yule anasema leo nitatembea mpaka nimuone Muhammad, nitatembea na hawa wanyama wangu, hata kama itakuwa ni tulul masafa, ni safari refu, lakina ihtamu alaihi nabii, na hamu kubwa ya huyu Muhammad. Kwa hiyo anatembea, wa huwa yahtamu biliqai lmustafa, ana hamu ya kukutana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akafika sehemu, fawajada haimata wa min warai lhaimata alharis, akalikuta hema, alafu nyuma ya hema kuna mlinzi kasimama hivi. Yule mlinzi alisimamia hema akamwita huyo mhabeshi, akamwambia man anta wa madha turid, wewe ni nani na unataka nini? Yule mlinzi anamuuliza mhabeshi. Mhabeshi akasema ana habashiyun, ana rajulun habashiyun, mimi ni mtu wa Kihabeshi. Lisayidi min ahli Khaybar, wa bwana wangu mmoja anaitwa wa bwana wangu mmoja kutoka katika watu wa Khaybar, mimi nimemilikiwa na yeye huyu bwana wangu. Wa ana uridu muqabalata nabii, na mimi ninachokitaka, nimefika hapa nataka kukutana na mtume, ndio maana natembea na wanyama wangu hao, nataka kukutana na mtume. Yule Haris mlinzi akamuuliza mhabeshi, wa kaifa ta'ti muqabalata an-nabii, wa kaifa ta'ti muqabalata an-nabii wa amamaka kullu hadhihi al-aghnam, vipi wewe unataka kuja kukutana na mtume, mbele yako kuna kundi kubwa hili la mbuzi, kwa nini unataka kukutana naye mtume hivi? Akamwambia innaha amanatu lisayidi min Khaybar, hawa ni amana ya huyu bwanangu, siwezi kuwaacha, kwa hiyo popote ninapokwenda niende nao. Akamwambia sayyiduka, bwana wako wewe, yamnauka biliqai lmustafa biaghnamiha au biaghnamihi, anakuzuia wewe kukutana na mtume na hawa mbuzi. Bwana wako anakuzuia kukutana na mtume kwa sababu ya hawa mbuzi. Yule bwana akamwambia naam, Laha sahibaha, au wana bwana wao, na bwana wao ndo wanaishi huko. Sasa bainama huma yatajadhabani atraf alhadith, wakiwa wanaendelea kuzungumza yule mlinzi na huyu bwana, Mtume kumbe alikuwemo ndani ya lile hema, na huyo alikuwa ni sahaba wake, mlinzi sahaba wake. Mtume akatoka. Tupate adhan tuone kiliendelea nini baada ya kutoka kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mabwana wawili hawa, Mhabeshi na sahaba wa mtume, wakiwa wanazungumza mazungumzo yao pale, mtume akatoka kwenye hema. Mtume wetu ana haiba, ukimuona tu unamtambua kwamba huyu rasulun min Allah, huyu ni mtume wa Allah. Alipomuona yule bwana akamwambia, anta nabii, wewe ndo mtume? Mhabeshi anamwambia mtume, wewe ndo mtume? Mtume akamwambia naam, ndio. Mhabeshi akamuuliza, ila ma tad'u, kuelekea nini unalingania, kwa ajili gani unalingania? Mtume akamwambia, ad'u alislam wa an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na ulingania Uislamu na kushuhudia kwa mtu kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wake. Yule bwana akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Akaingia kwenye Uislamu. Akamwambia, walakin ya Rasulullah, lakini ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ana mu'tamanun wa innaha amanatun li sahibi au li sayyidi, ewe mtume wa Allah, mimi ni muaminiwa tu, na hawa mbuzi nilionao hawa ni mbuzi wa bwana wangu, na mimi sitaki kurudi tena kule, na wafanyaje hawa? Mtume kamwambia isiwe kazi refu, akhrijha min muaskarina, watoe kwenye kempu yetu. Akhrijha min muaskarina, watoe nje. Watrukha baidan, waache mbali kwa kule, waache mbali kabisa. Fa inni uahiduka, mimi nakuahidi wewe, anna Allaha sayuaddi anka al-amana, Mwenyezi Mungu atailipa amana yako. Manake hii amana atairejesha kwa mwenyewe, atailipa amana yako, itafika kwa mhusika wake. Mtume akawapiga wale wanyama kwenye kule nyuma, akamwambia haya ila sahibukum, nendeni kwa bwana wenu, nendeni kwa bwana wenu. Wale mbuzi yao wakaanza kufunga safari mbali, hawana wa kuwasimamia, lakini wakaenda moja kwa moja mpaka kwa bwana wao. Na bwana wao alipowaona wale mbuzi, faalima anna ghulamahu qad aslama, akatambua kwamba kijana wake tayari kashaingia katika Uislamu. Sallu ala Habib Mustafa. Min mu'jizati al-kubra, ulikuwa ni muujiza mkubwa, maana kijana katembea masafa marefu anamtafuta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kadiriki kumuona. Anamwambia mtume, mimi siondoki tena, lakini hawa amana ya watu watarudi vipi kule? Mtume kawagusa tu, waache, inna Allaha sayuaddi anka al-amana, Mungu atawarejesha hawa, watafika kwa mwenyewe. Allah kawahifadhi, kawachunga kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye kasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hakuangaliwa kwamba ni mtu mweusi au nani, la fadli ajami la liarabi, kullukum adam wa adam min turab khairukum atqakum. Hakuna ubora kwamba huyu ni mtu aina gani, ana cheo gani, la, hakikuwa tizamwa hicho. Katizamwa nani, kaingia kwa ajili gani? Ni binadamu kaingia kwa ajili ya Uislamu. Kwa hiyo akamwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama alikutoshi hilo Muislamu kujua adhama alionayo mtume huyu Muhammad. Siku moja kulikuwa kuna mama kana taishu baidan min Makka, kanat taishu baidan min, alikuwa anaishi mbali na mji wa Makka. Siku moja akataka huyu mama antadhhaba ila Makka, aende zake moja kwa moja mpaka katika ardhi ya Makka.
Watashtari minha ma aradat, anunue kule anachokitaka, min aghradu, katika mambo yake. Basi yule mama akatoka na kuelekea zake Maka, mbali kweli kweli. Na alafu mama alikuwa ni ajuzan, imraatun ajuza, mwanamke mtu mzima. Kwa hiyo mpaka akafika zake Maka. Alipofika Maka akanunua alichotaka kununua, fakathurat himliha, akajaza mizigo yake. Fathaqalat alaiha, mizigo ile ikawa ni mizito kwake. Wa aradat almusaada min annas, ikawa mwanamke yule anataka msaada kutoka kwa watu wamsaidie. Wa kanat takrahu li Muhammad, alikuwa anamchukia sana mtume wetu Muhammad, kwa sababu amepata habari kutoka kwa Makuraishi, habari mbaya zinazomsema mtume huyu Muhammad na makubwa ambayo amekuja nayo na jinsi anavyosingizia na kudai kwake mtume au utume. Huyu mama ikawa anamchukia sana Muhammad. La tu'minu bi Muhammad, nasema ma kanat bimu'minati li Muhammad, hakuwa mwenye kumwamini mtume kwa lolote, chuki yake kubwa. Wa kanat la taarifuhu, lakini huyu mama alikuwa hamtambui, anasikia tu kutoka kwa habari, kutoka kwa watu. Walaysa alkhabar kal'iyad, na habari bora uione sio kusikia. Sasa huyu mama akamwona kijana akasimama mbele yake. Yule kijana aliyesimama mbele yake akamwambia, atahtajina min almusaada, unahitaji msaada? Yule mama akasema, qadima min almusaadati, tangulia kunisaidia, tangulia kunisaidia. Fa inni shaykhatun kabiratun, mimi ni mwanamke mzee sana. La astati'u himlaha bimufradi, siwezi mimi kuyabeba haya yote mwenyewe, nisaidie. Yule bwana aliyekuja akamsaidia ile mizigo, akaanza kutembea na yule mama. Wama yashtaki bibudati safariha, hakushtakia kwa safari refu ya yule mama, au bikasli himliha, au kuchoka kubeba ile mizigo, hakushtakia huyu mtu aliyebeba na kumsaidia huyu mama. Wakaenda mpaka wakafika katika ile ardhi ambayo anaishi yule mama. Baada ya muda yule mama akamfuata yule kijana akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni la ajidu thamanan ujiruk, sikupata mimi chochote cha kukulipa. Litakuna jizya lak, ikawa kama ni sehemu ya malipo kwako, kama nakupa wewe jaza yako, sijapata. Wama ana ahmilu shay, na wala sina chochote ninachokibeba, illa wasiyati hadhihi ghaliya, isipokuwa wasia wangu huu ninaokupa uliokuwa ghali. Yule mama anamwambia aliyemsaidia, inna biha, uko Makka huko unapoishi wewe, la rajulun, kuna kijana, yaddai annahu nabii, anadai ya kwamba yeye ni mtume, wa annahu muayyadun fi sama, na ameletwa kutoka huko mbinguni. Innahu lakadhibun, huyu ni muongo, wa sahirun alim, na tena mchawi mbobezi, yufarriqu baina nnas, anawafarakanisha watu. Inni akhsha dhalika alaik, mimi ninayaogopea hayo juu yako. La tuqabiluhu, usikutane naye wala usimuone, na ukimsikia mkimbie. Aliyemsaidia akamwambia, nimekusikia. Wama laki lau kuntu ana huwa Muhammad rasulun min indillah, unaonaje nikikwambia kwamba mimi ndio huyo Muhammad mwenyewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Fadahishat almar'atu ajuz, yule mwanamke akashangaa. Wa an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, akaingia kwenye Uislamu. Wewe ndio ulionisaidia kule. Naam, nimekuona, hunijui, unasaidia watu bila ya kuwajua.
Na umenileta huku mbali, hukushtakia kuchoka wala uzito wa mzigo wewe, na uko tayari kuondoka bila mimi kukulipa chochote. Kumbe ndo Muhammad mwenyewe. Hawa Mayahudi, hawa makafiri Makuraishi wanakusema vibaya sana wewe Muhammad. Mama yule akaingia kwenye Uislamu, wa matat ala alislam, na akafa kwenye Uislamu. Subhanallah. Kana Rasulullah yuqabiluhum bilhurma, Mtume ilikuwa akikabiliana nao kwa huruma, walutfu walanatu, na upole na huruma ya hali ya juu, ilikuwa akikabiliana nao hivyo. Na asitokee mtu aseme kwamba wasala alislamu bisuyuf, la, bal innama wasala alislamu biakhlaqi nabii. Uislamu haukufika kwetu kwa panga, Uislamu umefika kwetu kwa tabia za mtume wetu Muhammad. Tabia tu ndizo ambazo zilifanya Uislamu huu ukafika hapa ulipofika. Asitokee mtu aseme kwamba Uislamu umefika kwa mapanga, Muhammad anaamuru watu kupiga kadha wa kadha. Hapana, kama lilivyomkuta Abu Ubaida. Waislamu, nimekwambieni Abu Ubaida alikuwa ni jeshi wa Mtume na walikuwepo wanne. Kwa sasa nawakumbuka watatu: Abu Ubaida, Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, Muhammad ibn Maslama. Hawa watu tunawataja ni majeshi ya Mtume ambao Mtume aliweka katika atrafu al-Madina, pembe za mji wa Madina. Abdurrahman ibn Auf walikuwa ni majeshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usama ibn Zaid, Usama ibn Zaid mtoto wa Zaid ibn al-Harith alikuwa ni jeshi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Usama ibn Zaid. Hivyo watukufu wa Islam, ninachotaka kukwambia, Abu Ubaida alikuwa ni Muislamu ambaye Uislamu wake ulikuwa una tajriba kubwa. Tajriba yake ilikuwa si ya kawaida, mpaka katika vita vya Badr. Kwenye vita vya Badr, vita ambavyo vimeshuhudia mambo ya mauaji ya kihistoria kabisa, mauaji ambayo yalikuwa yakizungumzwa na wengi, kwa sababu vita vya Badri ni vita ambavyo ndugu kwa ndugu wanauana, baba Muislamu, mtoto kafiri. Abu Bakr ni Siddiq katika Uislamu alikuwa na mtoto wake kabla kuslimu, alikuwa akiitwa Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq katika makafiri. Hudhaifa katika Waislamu ana babake Al-Yaman katika makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kundi la masahaba wake, alikuwa na mkwewe anaitwa Abu Sufyan. Abu Sufyan ana binti yake anaitwa Ramla. Ramla ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanapigana ndugu kwa ndugu vita hivi. Umar ibn al-Khattab anapigana na mtoto wake Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Ilikuwa ni mambo ya kikatili kabisa yanaendelea baina ya watu. Vita vilikuwa vikubwa baina ya Waislamu 313 na makafiri 1000. Basi ilikuwa Mungu kawatia nguvu hawa Waislamu, kawatia nguvu kwa kuwateremshia malaika. Wakati anapigana Abu Ubaida, na Abu Ubaida tulikuwa tunaambiwa wakana idha jadda aljaddi kaannahu laysu adiya, namna alivyokuwa anakawi katika kupigana, nguvu katika vita, basi ilikuwa kana kwamba simba anayetafuna watu, simba mkali mwenye njaa Abu Ubaida. Lakini kana rajulun halimun mutawadhi'un yuhibbu an-nas wa akramuhum indahu, ilikuwa ni mtu anayependwa na watu. Abu Ubaida watu wengi wanampenda. Kijana wa Umar anaitwa Abdullah ibn Umar alimsifu, anasema kana asra an-nas, anasema asra min Quraish, alikuwa ni mzuri katika Makuraish Abu Ubaida. In kallamuka la yukadhibuka wa in haddathtahum la yakdhibuka, wakikusemesha kitu hawakwambii uongo, na ukiwahadithia kitu hawakwambii wewe muongo. Walikuwa ni ahsanu nnas min Quraish, walikuwa na uzuri wa sura, watu walikuwa wakiwapenda. Abu Ubaida ni mmoja miongoni mwao katika wale watu watatu, Abu Bakr as-Siddiq, Uthman ibn Affan na Abu Ubaida. In haddathuka lam yakdhibuka wa in haddathtahum lam yukadhibuka. Kwa hiyo Abu Ubaida huyo wakati yuko katika uwanja wa vita baina yao na makafiri, alikuwa kuna mtu anamkimbia kulia. Kila akikimbia Abu Ubaida kutoka upande wa kulia na kwenda upande wa kushoto, yule mtu katika makafiri anamjia huku huku upande wa kushoto. Abu Ubaida anambariz kwa panga mbili, anamshinda nguvu. Abu Ubaida anamkimbia yule mtu, anakwenda upande wa kulia. Yule mtu anakuja kule kule, anambariz Abu Ubaida. Mwisho makafiri Miongoni mwa makafiri vijana wawili wanaotumia farasi wakamuona yule mzee anampiga Abu Ubaida, alafu Abu Ubaida anamkimbia. Basi hawa vijana walichokifanya ni kuja kusimama pembezoni mwa Abu Ubaida ili asipate kukimbia kulia wala asipate kukimbia kushoto Abu Ubaida. Sasa Abu Ubaida alipoona kwamba tayari kashekwa mtukati, mbele kuna mtu anampiga vita na huku anamzuia kutokukimbia, Abu Ubaida akaona bora hapa nipigane naye huyu mtu. Akapigana naye. Huyu mtu ni katika makafiri. Kapigana naye Abu Ubaida, thumma allaqa, katundika kichwa chake, kaking'oa kichwa chake, kichwa kimeanguka huko, mwili. Watu wakitizama vizuri, yule aliyeanguka nani na aliyeua nani? Wanatizama aliyeanguka ni bwana anaitwa Abdullah ibn al-Jarrah, na aliyeua ni Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah. Alimuua Abu Ubaida baba yake. Abu Ubaida jina lake ni Amir, anaitwa Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah. Ili jina la Jarrah, hili jina la Abu Ubaida ameitwa kwa sababu miongoni mwa babu zake Abu Ubaida yuko mmoja anaitwa Abu Ubaida. Kwa hiyo limechukuliwa Abu Ubaida jina hili akapewa yeye Abu Ubaida, lakini jina lake ni Amir. Watu wakitizama Abu Ubaida kamuua babake, babake mzazi kamuua. Muhammad anawafundisha watu kuwaua familia zao. Muhammad si mtume wa kweli, Muhammad anasingizia tu utume. Ikawa maneno mengi sana yanakwenda, zikateremka aya zilizokuja kumtuliza Abu Ubaida. Maana Abu Ubaida alikuwa hana amani tena katika nafsi yake. Kila kona anayotembea Abu Ubaida kamuua babake. Muhammad anawaamuru watu waue ndugu zao, Muhammad anaamuru hivyo, Muhammad ni mtume gani huyu? Abu Ubaida zikamtuliza aya zilizosomwa, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Aya ya mwisho katika suratu Al-Mujadila. Hukuti kundi ambalo limemwamini Allah na siku ya mwisho wanapeleka mapenzi yao kwa wale Mwenyezi Mungu wanaowachukia, hata kama hao ambao wanachukiwa na Allah ni baba zao, ni kaka zao, ni ndugu zao, watoto wao, jamaa zao, hata kama wana nafasi hii kwao, aqrab al-aqarib, watu wa karibu mno, hata kama wako kwenye position hiyo, maadamu wao Mwenyezi Mungu anawachukia, hawako katika mila aipendayo Mwenyezi Mungu, basi mtu mwenye imani ya kweli hapeleki mapenzi yake pale. Ma qatala Aba Ubaida abah, Abu Ubaida hakumuua babake, wa innama qatala shirku min shakhsi abi. Abu Ubaida ameua ushirikina kwenye nafsi ya babake, ule ushirikina utoweke. Kama Uislamu ungelikuwa unakwenda kwa panga na maneno yao wanayoyasema, Hudhaifa anamuona Hamza katika Uislamu anamuua Hamza, ni ammi yake Mtume, anamuua bwana mmoja anaitwa Al-Yaman, Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu Al-Yaman anauliwa na Hamza, na Hudhaifa anamuona hasa Hamza anamuua babake mzazi, na huyu baba alikuwa ni katika makafiri, wala hawakurudi mtaani, wakaekeana mafundo kwenye nyoyo zao kwamba umeniulia babangu, hulali ukaamka wewe kesho isipokuwa nimekuua. La, hawakufanya hivyo. Walikutana, wakikutana katika laqiyatun hasana, makutano mazuri, wakikabiliana, wakibusiana na mambo mengine wakiendelea, wala hawakuchukiana. Haikutokea chuki baina yao. Waliishi kwa akhlaki, kwa sababu Mtume ndivyo alivyowalea kwa tabia, hawakuwalea kivita, kugombana. Ndio akasema almuslimu, anasema almuslimu akhul muslim, muislamu ndugu yake ni muislamu. Na katika maelezo mengine Mtume anasema sibabu almuslimu alfusuq wa qitaluhum alkufr. Kama wangelipigana hao, abadan, wasipigane, kwa sababu Mtume kashawaambia kwamba kupigana kwenu nyinyi ni ufasiki, kutukanana ni ukafiri, au kutukanana ni ufasiki, kupigana ni ukafiri. Hawakupigana wala hawakuwekeana mahikdi, mafundo kwenye nyoyo zao. La, Uislamu umefika kwetu Kwa tabia mtume alizokuwa nazo na alizotufunza sisi. Bwana mmoja anaitwa Saad ibn Waqas. Saad ibn Waqas huyu ni mjomba wake mtume. Alislimu, akawa ameslimu, Uislamu wake anaishi nao kwa siri, asijue mtu na wala mama yake mzazi asijue kama kaslimu Saad ibn Abi Waqas. Basi siku moja ilipoteremka zile aya katika sura Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Hii aya ilipoteremka inamuhusia mwanadamu na wazazi wake wawili kuishi nao kwa wema, hasa mama aliyembeba kwa tabu juu ya tabu, na pia amshukuru Allah na awashukuru wazazi wawili. Kwa Allah ndio marudio, watarudia wote, yeye na wazazi wake. Wakifundi au wakimfundisha mtoto wao jambo hana ilmu nalo, yule mtoto ana haki ya kutokuwatii kwa wakati ule, lakini bado aishi nao kwa wema. Sasa mamake Saad ibn Abi Waqas ni mshirikina. Saad tayari kashapata Uislamu, ikabidi Saad ibn Abi Waqas audhihirishe Uislamu wake mbele ya mamake kwa kwenda kutandika musalla, alafu akaanza kusali. Alipomaliza kusali mamake akamtizama, malladhi hadha araka qad ahdathta, niambie jambo gani hili ambalo wewe unalifanya mbele yangu hapa? Mtoto akamwambia qad tabatu dina Muhammad, nimeingia kwenye dini ya Muhammad na mimi nataka mama we uslimu. Mamake akamwambia mimi sislimu, wala illam, na ikiwa wewe tad'aka dinaka hadha, hukuiacha hii dini, la akul wala ashrab hatta amut, kama hujaiacha dini sili sinywi mimi mamako mpaka nife, na nitatangaza mtaani kifo changu mimi, mkiona nimekufa, aliyeniua mimi ni mwanangu, kwa sababu yeye mwanangu huko mtaani anasifika kuwa ni mtoto mtenda wema kwa wazazi wake wawili. Kwa hiyo kama nitakufa, basi Saad ibn Abi Waqas hakuwa mtenda mema kwa wazazi wake, na ni uongo tu habari hizo zinazoenea huko mtaani. Saad akamwambia fanya unavyojisikia mama. Mama yule zikampita siku tatu hajala wala hajanywa, akalala kwenye kitanda, njaa imemkamata na kiu. Akaja mtoto wake anamkuta mama yake ala shiddati ljui, yuko juu ya shida ya njaa. Akamwambia, ya ummi, mama, taalamina, tambua kitu moja, lau ja'alaki llahu mi'atu nafsin, Mungu angekupa roho 100 wewe, la kharajat nafsan nafsan, itoke roho moja badala ya roho nyingine, mimi nazihesabu. Ma taraktu dini hadha li shay'in, wallahi mihi dini siachi, in shi'ti fakuli wa in shi'ti la taakuli, ukitaka nenda kale na usipotaka mama na usile. Mama aliinuka mbio kakimbia jikoni. Subhanallah, la yu'minu ahadukum, hatuamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannasu ajma'in, mpaka mimi mtume wake niwe wa mwanzo kupendeza kwake kuliko babake, kuliko watoto wake, kuliko watu wote. Mimi Muhammad niwe nambari moja katika mapenzi kwake, nipendeze zaidi. Mama ni mama, sahibhuma fi dunya maarufa, lakini mtume ana nasibu kubwa katika mapenzi, na ndio maana yule mshairi alikuwa anamsema fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ruhama. Mtume Muhammad, wewe rehma, huruma yako kama vile baba mama. Sasa kama huyu mshairi anasema huruma ya mtume ni mfano wa huruma ya mama na baba. Hadhani fi dunya huma ruhama, hawa wawili katika dunia huruma yao ni kubwa kwa watoto wao. Basi mtume ndivyo alivyokuwa, apendeze zaidi kwake, kwa sababu mtume alikuwa akiwahurumia watu. Fabima rahmatin min Allah linta lahu, alikuwa ni laini mtume kwa watu, wala hakuwa msusuavu wa moyo. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa una ususuavu wa moyo wangekukimbia Muhammad, lakini hakuwa hivyo. Taif si wamempiga, wamemtukana, wamemfukuza Taif kule, lakini mtume alipokuja kufuatwa na malaika wakamwambia inshita nutbiqu alaihim alakhshabain, ukitaka tutawabamiza majabali mawili ya Taif watu wagharikishe wote. Alisema vipi? Allahumma la tu'adhib qaumin fa innahum la ya'lamun wa inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Usiwafanye lolote hawa Mwenyezi Mungu, hawajui litendalo, natarajia mitini mwao mwa migongo watatoka vijana watakaosema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Watu wa Dausi, kama mtume ndo angelikuwa akaletwa kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kuwalaani watu, kwa ajili ya kuwatukana watu na mengineyo, watu wa Dausi alipokuja kuslimu kijana mmoja anaitwa Amru, bwana mmoja akiitwa Amru ibn Dausi, Amru Dausi. Alipokuja kuslimu huyu bwana Tufailu ibn Amru Dausi, alipokuja kuslimu, na yeye alikuwa ni sayyidu kabila Dausi, alislimisha kabila zima la Dausi kwa sababu yake. Miongoni mwa walioslimu ni Abu Huraira. Abu Huraira katika wale ambao alipaswa awaslimishe, mmoja alikuwa ni mamake mzazi Abu Huraira. Abu Huraira hakuwa kwa mamake tu, hakuwa kwa babake. Alikufa babake mdogo sana Abu Huraira. Katika riwaya hakuzaliwa kabisa Abu Ubaida, babake huku anaacha dunia. Basi Abu Huraira ikawa kila siku anamlingania mamake. Mamake alikuwa mshirikina mpaka alikuwa anajenga visanamu ndani ya nyumba yake anaviabudia. Kila siku Abu Huraira anaenda kwa Mtume anamwambia, wallahi Rasulullah, kule mamangu mimi ni mshirikina mkubwa, nataka slimu. Mtume anamwambia nenda kamlinganie mamako. Abu Huraira anarudi anamlingania mamake, mamake anamfukuza. Anakuja analia Abu Huraira. Mtume akainua mikono yake akamwambia nenda kwa mamako sasa. Abu Huraira akifika pale anamkuta mamake mzazi, anakuta nyumbani kwao pazia limeshushwa, na si kawaida kushushwa pazia mchana. Anataka kuingia, anasikia makanaka ya Aba Hirra, kaa huko huko nje usiingie. Akaanza kusikia maji yanamwagika Abu Huraira. Baada ya muda akaambiwa hapita sasa. Kumbe mamake alikuwa anakoga, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Abu Huraira alirudi kwa Mtume akamwambia mama tayari kaslimu, akamwambia ishi na mamako kwa wema na mfundishe haki. Abu Huraira akanaishi na mamake mpaka alipokufa mamake. Abu Huraira akahama Dausi, akawa anaishi na Mtume pale Madina, Madinatul Munawwara. Pale Madina ikawa anaishi katika msikiti wa Mtume, Masjidu Nabawi. Akawa hana nyumba Abu Huraira wala hajaoa, lakini anakaa katika msikiti wa Mtume kwa siku zote. Na Mtume aliwaahidi watu hawa, watu wa msikitini, watu wa Sufa, chakula chao, elimu yao wataipata kutoka kwa Mtume. Basi siku moja Abu Huraira alipatwa na njaa, njaa kali, kijua kishampiga mno, hana pakula Abu Huraira. Ikawa anazunguka tu miraran wa tikraran, yabhathu luqmatan ta'am, anatafuta tonge la chakula. Akapita Abu Bakr as-Siddiq, akamwita Abu Bakr, allimni tafsiru hadhihi al-aya, nifundishe tafsiri ya hii aya. Hataki tafsiri ya aya, anataka aambiwe na Abu Huraira, Abu Bakar, kwamba baada ya kukufundisha tafsiri ya aya hii, twende leo chakula chako cha mchana utakula nyumbani kwangu. Anataka hilo, tafsiri ile aya anaijua vizuri tu Abu Huraira. Abu Bakar kamfundisha ile aya tafsiri. Alipomaliza Abu Bakar huyo kaenda zake, akamwambia ungejua wewe, haya nenda tu. Kapita Umar akamwambia allimni tafsiru hadhihi aya, Umar nifundishe tafsiri ya aya hii. Umar tafsiri ya aya hii iko hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, Umar kaenda zake, anaona haitwi, kapotea. Kapita Uthman, kama Uthman allimni tafsiru hadhihi alaya, tafsiri aya hii naitaka. Uthman akamfundisha, kapata tafsiri kutoka kwa watu watatu. Uthman naye alipomaliza huyo kaenda zake, akasema hawa wote ndo tunaowategemea hapa, hawajanifanya lolote mimi, nani atapita tena mwingine atanikamata mkono? Akapita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipopita Abu Huraira akaona aibu, lakini akamfuata Rasulullah, alimni tafsiru hadhihi alaya. Mtume katizama macho yake Abu Huraira, anaona macho ya Abu Huraira yanazungumza kwamba nina njaa Mtume, sio tafsiri ya hii aya. Mtume akamwambia nifuate. Akamfuata Mtume mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza Aisha, hal min halib, kuna maziwa ndani? Akamwambia naam, yako maziwa. Bibi Aisha akaleta maziwa kidogo akampa Abu Huraira, akampa Mtume. Mtume kachukua akamwambia Abu Huraira, maziwa kidogo tu, mfano wa glasi yangu ya maji hii niliyoijaza. Akamwambia haya maziwa utakunywa, lakini kabla ya kunywa nenda kawaite ndugu zako wa msikitini wote waje. Abu Huraira akayatizama maji, akatizama maziwa na orodha ya waliokuwepo huko msikitini, mfano wenu Waislamu, chungu nzima, qillatu laban wa kathratu rijal maziwa kidogo na watu wote wale.
Akaenda shingo yake imepinda hivi, unajua kwamba sishibi tena mimi. Akifika anawaita, jamani, mnaitwa na Mtume, twendeni tu, ndio mshaitwa basi. Wakifika wakakusanyika kwenye nyumba ya Mtume. Mtume kayachukua maziwa akaanza kuwanywesha wale, wakanywa wakanywa mpaka yakamfika Abu Huraira. Akaambiwa ishrab, kunywa Abu Huraira. Abu Huraira akanywa. Akaambiwa ishrab, kunywa Abu Huraira. Abu Huraira kanywa. Ishrab, kunywa Abu Huraira. Abu Huraira kanywa. Ishrab, akamwambia Rasulullah, la ajid laha masaghan, basi tena hakuna mahala pa kuyaweka huku, la ajid lahu masaghan, sina pa kuyapitisha tena. Mtume kamwambia atakfi al'an, umetosheka sasa? Akamwambia naam. Aya, nendeni zenuni. Abu Huraira akatoka pale tumbo limejaa kwa kushiba, mpaka Abu Huraira akawa na maneno anasema, wallahi ma talaa alayya shamsu nuraha, halikunichomozekea mimi jua. Ma talaat alayya shamsu nuraha, halikunichomozekea mimi jua nuru yake. Katalai rasuli sallallahu alayhi wasallam, kakunichomozekea kwake Mtume, kashamsul badri, kama lile jua linalowaka. Mtume wetu Muhammad alimtosha Abu Huraira. Kasome kitabu cha Abdurrahmani Rafat Basha, utakutana na haya ambayo nimekusimulia katika masimulizi ya masahaba. Watukufu wa Islam, natamani sana kuendelea kuwasimulia na masahaba wengine jinsi walivyokiishi na Mtume na walivyokuwa wakimtetea na kumpigania Mtume sallallahu alaihi wasallam, abakie na abaki tauhidi na ibaki tauhidi katika mahala pake, lakini nauona wakati hauturuhusu. Illam taqta'uhu qata'ak, wakati ukiwa hujaukata utakukata wewe. Kwa hiyo tusisubiri kukatwa na wakati. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih.